Wewe. Mwanangu amekuja kuchota maji, wewe unamnyang'anya kata steke maji. Ulikuwa una nia gani? Kisima kile cha kwako umekijenga wewe au babako kachimba kile kisima? Wakati kisima kile cha msaada mwenyewe kachimba, kila mtu ateke. Tatizo kitu gani?
We mama wewe, jishikilie, umesikia?
Ndio mimi. Nijishikilie na nini?
Huyo mwanao alianza kunikuta mimi nishafika kisimani nateka maji. Katoka huko alipotoka, kama ulimtuma. Mmeshindwa. Tena mmeshindwa kabisa. Mimi sio Samira kuchezewa chezewa ovyo. Tena unikome. Sijawahi kumkomesha mtu mzima ila nakukomesha.
We msichana, nakwambia nini, nimekukusikiliza lakini nimekuona pointi zako huna hata akili, kwa sababu wewe umetaka kumuumiza mwanangu pale kisimani, mnanyang'anya kata. Ungemuingiza kisimani, ningekufuata nyumbani kwako, nisingekuacha hata kidogo. Na mwanangu akipata tatizo na kujua ni wewe. Kwa sababu wewe msichana jinsi ulivyo na kukuona tofauti na tabia yako.
Siku nyingine
Umeumbwa vizuri lakini akili zako ziko tofauti jinsi ulivyo.
uanze kuuliza, sio anavamia vamia watu ovyo, sio kila mtu akumnawa mnawa. Jifunze iko kitu. Kweli kuna wengine wanakuwa watu wazima lakini hawana busara ya akili. Ndo kama wewe. Wewe na mwanao wote mapunguani. Mpuuzi nini? Tena unikome bi mkubwa.
Bimpuzi. Wewe jiangalie.
Kama wewe unahangaika upande wa kwanza, mimi nitahangaika upande wa pili.
Upande wa pili unakujua wewe. Wewe unajua upande wa pili. Si unajua upande wa 2000? Nenda zako huko. Nishakwambia mwanangu akipata tatizo mimi nakufuata wewe. Tabia yako ilivyokuwa mbaya.
Eti mwanangu akipata tatizo na kufuata wewe.
Ndio umesikia?
Subutu nikuonyeshe. Hii namba chafu sio mwanao wala wewe, yani yoyote yule. Mimi natembea naye.
Una uchafu gani? Una uchafu gani?
Wewe vipi nipishege mimi? Muone kwanza sura yake.
Hivyo msichana jinsi ulivyo, yani tofauti na tabia zako, lakini tutaendeshana.
Shetani 666.
Yaani na uchovu wa safari hapa. Yaani nimechoka kweli kweli yani.
Pole mjomba.
Ndio ukubwa sasa, unajua tena mjomba, lazima nije kuangalia mjomba wangu. Sasa mjomba, huu muda unaenda. Tunafanyaje sasa mjomba?
Tunafanyaje nini?
Ah, mjomba, naona kama mshamba mshamba. Muda msosi huu.
Msosi.
Maana naona hata jiko kule haliwaki. Fanya mpango basi tukapike.
Yaani kama una njaa, naomba inuka, katafute jiko lilipo ukapike. Ila mimi sio kukupikia. Na nilikuwa nagombana na mama kisa kupika. Eti mimi nikae chini nipike. Ha, nimekosa kazi za kufanya.
We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. Karibuni.
Haya, asante mganga. Mganga, nimekuja hapa nina shida. Mwanangu juzi nimemtuma dukani, amekutana na watu wa ajabu. Wakamwambia wanahitaji moyo wake. Sasa mganga, nimekuja hapa naomba unisaidie.
Hajakutana na binadamu wa kawaida.
Njaa sio yangu mimi, njaa ya kwako wewe. Kwa katafute jiko lilipo upike.
Sasa mjomba, sikiliza mjomba.
Simpikie mtu mimi.
Hivi nakuingia akilini kweli? Mimi niinuke nikapike. Wewe umekaa hapa.
Kama hutaki shinda njaa basi, ila nimeshakwambia sipiki. Na hapo unavyoniona, nainuka naenda ndani, naenda kujiandaa, naondoka kwenda kuzurura huko. Simpikii mtu mimi. Njaa kwako mwenyewe nisumbue kichwa mie.
Mjomba. Mjomba. Kweli dada alisema uje kukaa na huyu mjomba wangu. Hapa kazi hiyo.
Mwanao amekutana na majini wa 666. Wamekuja duniani, lengo lao kuteketeza kabisa ulimwengu.
Lakini mbona alikuwa na sura za kibinadamu wewe, Hanifa?
Ndiyo, alikuwa na sura za kibinadamu, lakini mwishoni walinitolea meno hivi na macho yakabadilika.
Kwa macho yako ya kibinadamu huwezi kuwajua. Sasa mmefika hapa, mimi nitawasaidia.
Nashukuru mganga.
Ila itabidi muende mhakikishe kesho saa 6 mnarudi hapa.
Basi.
Mnaweza kwenda. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we.
Shetani 666.
Nimekuletea mboga ya jioni mkuu.
Kwa nini umeleta machizi hapa? Muda wa kuua machizi bado.
Sawa mkuu. Nimekuelewa mkuu.
Unajua nini mpenzi wangu? Uliponipigia simu pale nipo nyumbani na Mungu mara yako atakuja anakuja fast fast wewe pia. Unajua ni mwanamke rahisi sana. Unajua wewe
We Hanifa, mimi ninapoondoka nyumbani, kumbe wewe na kazi ya kuleta wanaume humu ndani. Eh? Nakuuliza wewe. Pita ndani. Mimi naye tajuana ndani. Ingia ndani. Kijana. Nakuuliza wewe kijana, una nia gani na mwanangu? Sasa hapa nyumbani nisikuone tena. Na sikuone eneo la nyumbani kwangu, na sikuone na mwanangu. Weza kuondoka. Ondoka.
Unajua bwana, toka nifike mtaani kwenu madili ya pesa hakuna kabisa.
Mwanangu, madili ya pesa hapo ndio hivyo, lakini mimi kuna tukio linitokea juzi, yani nashangaa kabisa, nishtukia mara sipo na niliona watu ajabu ajabu ambao siwajui. Nikastukia niko sehemu nyingine kabisa.
Mimi nakwambiaga mwanangu, acha bangi.
Sio bangi, ni kweli mwanangu. Eh?
Sasa wewe ndio unaumia wapi?
Mkuu, katika hawa watatu yupi nyota yake inatufaa?
Kioo cha shetani.
Wewe, nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Sharumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda mke wangu jamani.
Hapana. Kijana yule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba. Ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua Kibuyu?
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.